Kae katika kusudi lako ili uwe na amani.
Mm.
Uko tayari kulichukulia swala kwa uzito sana.
Mm.
Unafanya kazi una amani nayo, uko tayari kulipa gharama, yaani upoteze muda kwenye kazi.
Mm. Mm.
Maana kwamba vijana wa sasa hivi wengi tunafanya kazi ambazo hatuna amani nazo.
Mm. Mm.
Mtu anasema kwamba "Muda wa kazi umefika," anasema ngoja nilale kidogo.
Mm. Ehe.
Hiyo hana wito na hiyo kazi.
Mm.
Kazi ni saa 1, saa 2, saa 1, saa 1:30 umeripoti, anafika saa 4 au saa 3 na anafika kama vile ni mgonjwa.
Mm. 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 Huyo sio kusudi lake.
Na hiyo sio kusudi.
Huyo anafanya tu.
Ndio.
Asante.
Asante sana mkuu.
Twende sana dada, wewe unasemaje? Tuko vijana wanafanya, amezungumza Mugisha pamoja na Rafael kuwa vijana tunafanya, yani wanaofanya kazi kwa kusudi ni wachache kulinganisha watu wanafanya kazi ambao wako nje ya kusudi. Wewe unasemaje?
Ya, idadi kubwa ya vijana wengi wanafanya kazi nje na kusudi, sio kusudi lao.
Sio kusudi yao. Kwa sio hapa mimi nani Arthur, si ndivyo?
Aksa,
Aksa, mimi Arthur, mimi bwana mama ntilie ndio kazi yangu nataka nifanye pia, ndio moyo unafurahi.
I say unasikia ndani kabisa, ukisukuma pale chapati tamu nzuri, watu mpaka wanachanganyikiwa, ndio unaipenda na naisikia moyoni.
Mm. Mm. Na ndio unaipenda. Ila wazazi wanakuona kama vile hivi wanakuonaje?
Yaani achana na wazazi kwanza, yaani rafiki wale wa karibu, na unajua mimi ni binti ya mimi ni binti, yani kuna mazingira fulani unatakiwa uwe, yani mtu anakuona hivyo, lakini pia ni kazi ambayo iko ndani ndani ya moyo, na of course nimeona matokeo makubwa kupitia hiyo kazi, lakini mtu mwingine hawezi kufahamu, na unakuta ni kijana mwenzangu pia na ni binti pia, lakini anaona labda mazingira.
Eh, mm. Rafiki unaambia mimi nasoma chuo. Eh. Mm. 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 Mm.
Alafu na kitu kingine, ndugu mtangazaji, kinachosababisha vijana wengi hatufikii malengo na kufanikiwa ni kutaka
Mm. Mm. Hii kusudi, twende kwenye pointi ya kusudi, tutakuja kwenye pointi zako.
yeah.
Ya, unakubaliana na wao kuwa wako nje, yani vijana tuko nje ya kusudi. Kwa nini tuko nje ya kusudi?
Yeah. Tuko nje ya kusudi kwa sababu vijana wengi
Mm. Mm. Mm.
tunaamini kwamba kazi yoyote tunaweza tukafanya,
Kazi ndio ile nasema sukuma twende zote.
kazi yoyote tunaweza tukafanya, lakini kila mtu kama neno la Mungu alivyosoma hapa, mtumishi wa Mungu anasema kwamba akawa yani ndani ya mtu kuna roho ambayo kuna mtu amepewa kushona magauni ya maharusi, anashona magauni basi pasina shida, lakini kutembea nje na kusudi ndio tumekazania wengi, vijana wengi.
Mm. Ehe. Mm. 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 Mm.
Mtu anaambiwa na wazazi kwamba nenda kasomee elimu,
Mm.
wakati ndani ya moyo wake toka mdogo anapenda udaktari.
Mm.
Huko ni kutembea nje na kusudi, huko ni kutembea nje na kusudi.
Ati. Asante sana, asante sana. Twende pointi ya mwisho alafu tuje kwa dada tena taje pointi zake moja kwa moja. Twende. Pointi ya mwisho umezungumza ya kwanza muda, ya pili kazungumza imani, pointi ya tatu kusudi. Labda ya mwisho ni ipi? Au twende kwanza kwa nani alafu tutarudi kwako. Asante. Haya, twende kwenye mambo ya mafanikio. Hatua ya kwanza ni ipi? Mambo ya kuzingatia ili mtu aweze kufanikiwa katika shughuli zake. Karibu.
Asante.
Mhm.
Nimemwandalia kijana mambo kama manne hivi.
Manne twende naye. Mm.
Kuna kanuni mbalimbali, kuna vitu vya kuzingatia.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza nitazungumza kiroho na kikawaida kimwili, Yote nimeyagrupu na japo ni mambo manne.
Mm. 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 Mm.
Jambo la kwanza, ikiwa sasa tayari wewe ni mjasiriamali au ndio unaanza, una hekima ipi?
Mm. Mm. Tumia hekima.
Haya, huyu ni mtu ambaye tuseme hajaanza.
Mm.
Haya, twende kwa mtu yuko tayari ana biashara.
Mm.
Una kauli zipi kwa wateja?
Mhm.
Kauli.
Kauli.
Una kauli zipi kwa wateja wako?
Mm.
Biblia inasema kwamba mwenye hekima ataijenga nyumba.
Mm.
Sasa tuseme kwamba mwenye hekima ataijenga biashara yake.
Mm.
Maana yake ni kwamba mtu yoyote mwenye hekima, mtu yoyote mwenye kauli nzuri ategemee wateja wengi.
Kweli.
Mtu yani, kwa mfano unakuta mtu anauza matunda, mteja anamuuliza kwamba ili tunda shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Kwa muda huo, kwanza moja anamjibu ameangalia magharibi, anakwambia hiyo 1000 mkono.
Mm.
Hana nidhamu na wateja.
Mm. Kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo nazungumzia kwa upande wa mtu hajaanza biashara na mtu ambaye yuko tayari kwenye biashara.
Anatakiwa awe na hekima.
Hekima, hekima, kauli zako ni zipi kwa wateja? Je, unaendaenda tu? Aya, mnapokuwa na mpo kwenye halaiki ya watu wengi wenye biashara moja inayofanana, hekima yako ni ipi? Isije ikawa mwenzio kwa kuwa anauza sana, wewe siku hiyo hujauza, basi wewe ndio kazi yako kupiga watu vibuti. Sijui tunaelewana?
Nakuelewa vizuri.
Yaani hekima na kauli zako kwa wateja na mazingira uliopo ni ipi? Ukiwa ndani ya ujasiriamali, maanake wewe ni mfanyabiashara tayari na unatengeneza fedha, unatengeneza faida. Lengo ni kutengeneza faida na ujipatie kipato. Sasa hekima ya hiyo biashara ni ipi?
Yeah.
Hekima ya kuwasogeza wateja. Wateja sio kwamba wateja hawana fedha, watu wanafata ile thamani.
Wanazo.
Thamani ni hekima.
Nakuta mtu anaruka hadi anaenda kununua kule mbali.
Yaani mtu anatoka anaenda maili sijui ngapi, anaenda kwa sababu gani? Anafata hekima, anaifata ile thamani.
Hekima. Sawa.
Jambo la pili, kufurahia kile unachokifanya.
Kufurahia. Kwa namna gani?
Yaani kwa mfano, nimewahi kuajiri mama mmoja hivi pale hotelini kwangu, alikuwa anasukuma chapati, yeye kazi yake ni kutengeneza chapati. Sasa yule mama of course nilikuwa sijapata nafasi ya unajua aina ya mabosi, yani kumsifia mtu ni ngumu sana, japo unasikia moyoni kuwa unafurahi yeah.
Kumsifia.
Lakini alikuwa anafanya kazi nzuri sana, anaipenda kazi, mbunifu, anafanya, anaamka mapema, anahakikisha kwamba amefanya kazi kwenye muda sahihi. Sasa ukimfuatilia mtu ambaye anaifurahia kazi yake, maana yake kwanza huyu ni mtu anayejali muda.
Je, Watanzania wengi tunafurahia kazi zetu?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Mfano kwa brother wangu hapa amesema kabisa,
Mtu anaenda kazini amekasirika.
kazini saa 3 kwanza anasema manager kwanza huwa afiki muda huu, mi naenda. Sijui tunaelewana hapo ndugu msikilizaji?
Nakuelewa vizuri.
Yaani mtangazaji, yani kuna namna fulani ya mazoea na kuchukulia vitu ni vya kawaida, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba mahali popote ulipo Mungu alipokuweka lazima upafanye na kupafurahia kwa wakati huo, maana ndipo panapokupa ugali.
Yeah.
Na kama unataka kujua hapakupi ugali au hapawezi kukusaidia, hemu acha hata wiki, unatoa wapi hela?
Kweli utatoa wapi? Utahangaika.
Ndio wale vibaka, mtu anaamua kwenda kuvamia nyumba anaiba. Kwa nini? Hataki kukaa kwenye eneo ambalo anatakiwa kukaa. Jambo la lingine, kiroho zaidi kwa vijana, lazima tumpende Mungu. Hilo ni jambo la tatu, lazima kumpenda Mungu. Biblia inasema kwenye Mithali 8 mstari wa 17 inasema kwamba ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maanake tukimpenda Mungu, ukisoma mistari ya chini kule mpaka mstari wa 21 inasema kwamba mali na fedha ni zangu. Maana yake ni kwamba fedha, kila kitu kinachopatikana nchini ni cha Mungu, na ili ukipate lazima umpende yeye.
Cha Mungu hilo ni.
Kwa hiyo nipe nikupe. Mungu sio mjinga, anataka umpende, maanake umetoa upendo, lakini pia yeye akupe.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni lazima tu tusiwe tu ni vijana ndio tumeokoka, tunampenda Mungu, tunaenda kanisani, tunanena wengine, tunanena kwa huko, tunapiga kelele, lakini una show love ipi kwa Mungu?
Kwa Mungu.
Akikwambia kwamba nipe sadaka fulani, hata kama inakuumiza unatoa? Maana mafanikio yapo hapo. Haya, amekuelekeza nenda kafanye kazi fulani. Kuna baba mmoja aliwahi kuomba maombi makali sana, karibia 1 year. Mungu akamwelekeza nenda baharini, maeneo ya baharini, kaokote makopo. Fikiria hiyo kazi kwa akili haraka haraka ni ngumu, lakini akasema hivi, ni mimi Hii labda sio sauti, hii labda sio sauti ya Mungu.
Ni ngumu kweli. Mm.
Akarudia tena, Mungu akaendelea kumwambia, yani ninavyokuambia hivi ni tajiri mkubwa sana na makampuni ya makopo, anatengeneza maji na majuisi.
Aliambiwa aende huko.
Akaenda akatii, baada ya muda akatii, akaenda akaokota, akajenga nyumba, Mungu akampa.
Ni hatari kabisa.
Lakini ni ndo hekima.
Haya, kuna kaka mmoja amemaliza degree.
Mm.
Amemaliza degree akamwomba Mungu, Mungu, mimi sasa nafanya kazi gani? Nimerudi huku kijijini hamna kitu chochote cha kufanya, nafanya nini? Mungu akamwambia nenda kule kwenu kijijini, anza kuchoma mkaa. Mimi nikachome mkaa, mimi nikachome mkaa. Akijiangalia yuko smart, so smart.
Mhm.
Akarudia tena kuomba. Yani unajua kuna namna fulani nadhani wanaelewa waombaji, yani sauti zina akapangua, hapana, si yenyewe ni roho chafu, shindwa.
Akaomba akapangua maombi. Eh. Eh.
Akaenda tena akaomba, Mungu akamwambia naomba uende.
Mm. Eh.
Kachoma ule mkaa, akaitii ile sauti, kachoma ule mkaa, na ndicho kitu ambacho Mungu alimuitia hicho. Na ndio maana narudi tena kwa bro hapa kwamba watu wanafanya vitu ambavyo sivyo walivyoitiwa.
Mm.
Kachoma ule mkaa, navyokuambia ni tajiri mmoja mkubwa.
Mm.
Na kitu kingine cha msingi sana, tunapoenda kufanya vitu vya kusudi, maana yake tunatumia muda mdogo kudumu kwenye lile jambo, tunainuka kufanya.
Nainuka mnaondoka, yani kweli.
Maanake mtu anapokaa kwenye eneo muda mrefu, hilo sio eneo lake bro, sio eneo lake hilo, hakutakiwa kukaa hapo.
Mm.
Hata kama anaingiza fedha ya kula, hakutakiwa kuwa hivyo. Hata kama amejenga gorofa, pengine Mungu hakumpangia gorofa, itakiwa ni magorofa.
Mm.
Kwa hiyo jambo lingine la mwisho la nne ni unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Yaani kama Biblia inavyosema, maneno ya Mungu hayajawahi kujipinga.
Ni kweli.
Hayajawahi kujipinga kwamba Mungu huwapinga wajikuzao. Wewe mmekaa kwenye biashara, mpo kwenye frame, mmekaa kwenye eneo moja.
Mm.
Wewe mmekaa kwenye eneo moja, mnafanya biashara moja, unataka wewe kuonekana wewe ndio kuliko wengine.
Mm. Bora.
Hapana, Mungu ni wetu sote. Hata mwangaji, fikiria mvua inanyesha kote. Watu huwa wajiulize swali, kwa nini Mungu asinyeseshe tu kwa watu ambao anawapenda na wanamwabudu, wanamtolea sadaka, lakini ananyesesha kwa watu ambao wametoka kufanya maovu usiku uliopita, anawapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunyenyekea si kwamba nasema kunyenyekea waabudu watu, hapana. Lazima ukiwa unanyenyekea pia una mipaka.
Mm.
Mtu asikufanye yeye awe Mungu, hapana.
Mungu mtu. Mm.
Unyenyekevu upi? Unyenyekevu utakusababisha wavute watu sahihi waje kukusaidia.
Mm.
Kwa hiyo na ndio maana ni muhimu sana kuwa mnyenyekevu na pia kuepusha, yani mafanikio yanahitaji utulivu. Na utulivu ndani yake ukifuatilia sana kuna unyenyekevu.
Mm.
Yaani upo kwenye biashara yako, unataka ugombane na watu, unataka hivi, unataka uingiliane na watu, mipaka iko, acha.
Asante sana, asante, karibu.